Ingawa tupo katika banda la maonyesho, lakini tupo NSSF. Karibuni sana. Nimeambiwa nizungumzie kwa kifupi sana lakini kwa ufasaha juu ya mikopo ambayo tunatoa kwa ajili ya watu wadogo wadogo tunaita SACCOS. Mtakumbuka shirika letu limekuwa likitoa mikopo mbalimbali ya ukubwa tofauti, mikopo mikubwa na midogo. Lakini katika midogo hii tungependa sana watu waelewe hii sehemu ya SACCOS. Tunaita SACCOS lakini ni mikopo midogo midogo ambayo ina uwezo wa kubadilisha kabisa sura ya uchumi wa nchi yetu kwa kutoa mikopo ambayo inatosheleza kabisa kutekeleza mradi mpaka ukakamilika. Katika mpango tulionao hivi sasa, wanachama ambao tunaita SACCOS wana uwezo wa kukopa mpaka shilingi milioni 300 kwa mkupuo. Ukiangalia milioni 300 ni mitaji ambayo inaweza ikatoa viwanda vidogo vidogo ambavyo vikazalisha bidhaa nyingi na kutoa ajira za kutosha kwa Watanzania na kwa wanachama, lakini vile vile ikakusaidia kukuza uchumi. Mpaka hivi sasa mtaona tumeanza katika mradi wetu ule wa Mkulazi, tunatoa mikopo kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo, lakini lengo ni kutoa mikopo kwa ajili ya kujenga hivyo viwanda vidogo vidogo katika sekta zote, na hivi sasa tumeshapewa ardhi, tupo katika mpango wa kupewa ardhi kule Singida kwa ajili ya alizeti. Kilimo cha alizeti kitaendana na kuchakata mafuta kwa ajili ya kutengeneza mafuta ya kula, double refinery. Lakini tutaangalia katika sekta nyingine zote na katika maeneo mengine yote. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwataarifu wanachama wetu na wabia wetu hasa ambao wapo katika vikundi vya SACCOS kwamba hiyo mikopo ipo, kuna fedha za kutosha. Tulianza huo mpango mwaka jana, lakini mpaka mwaka huu wa fedha unaokuja ambao umekwisha anza, umeanza jana, hiyo mikopo ipo tayari. Maelezo ya kina yanapatikana katika shirika pale makao makuu, lakini pamoja na Benki ya Azania, kwa sababu tunaitumia Benki ya Azania kusimamia hiyo mikopo, kuratibu ile miradi na kuwasaidia wataalamu katika kuchambua ile miradi, kuhakikisha kwamba kweli inakuwa ni miradi yenye manufaa. Kipaumbele tunatoa katika viwanda vidogo, lakini inaweza ikaenda katika sekta mbalimbali, hasa kilimo, mifugo na kadhalika. Lakini kwa kifupi nitaka niweke kwamba hizo fedha zipo za kutosha. Mwaka jana hatukuzitoa kwa sababu tulidhani uelewa ulikuwa upo chini sana, lakini mwaka ujao wa fedha kwenye bajeti zipo fedha za kutosha. Kigezo ni mchanganuo ambao unaeleweka na unaweza kutoa matokeo makubwa. Ukishapata clearance kutoka kwa wataalamu, tunatoa hiyo mikopo. Kwa ningependa nizungumzie hilo tu, ingawa tunayo mengi, ila kwa kifupi ni kwamba mnafahamu sheria ya hifadhi ya jamii imekwisha badilishwa. NSSF imepewa jukumu la kusaidia katika sekta isiyo rasmi na sekta binafsi, na huko kuna mengi ambayo tutazungumza, lakini hii mikopo ni kati ya sehemu ya kusaidia wenzetu hasa katika sekta isiyo rasmi kuwafanya wawe rasmi na kuongeza uwezo wao wa kiuchumi. Kwa hiyo kwa kifupi sana nadhani niishie hapa na nikaribishe maswali mawili matatu. Asanteni.